Mambo ni vipi? Na imani uko poa kabisa. Kama tunavyojua kuwa mwezi wa pili unakuwaga ni mwezi wa mahaba, eh? Mwezi wa mapenzi, eh? Wengine huitaga mwezi wa malavidavi. Na kama tunavyojua kuwa wengine hutumia majina tofauti tofauti ili mradi tu kupendezesha huu mwezi. Utasikia mara mapenzi shatashata, mapenzi mujarab. Lakini mimi Twitch kutokea hapa Kaskazinimix nakwambia mapenzi shawarma. Sasa kwa wale ambao tupo kwenye mahusiano, asilimia kubwa huu mwezi ndio unakuwaga mwezi wetu unaotuhusu sisi. Najua wengi sana mnajiuliza, hivi unapofika mwezi wa pili, ile tarehe 14 ya siku yenyewe ya Valentine Day, utamfanyia kitu gani mpenzi wangu? Lisikuumize kichwa, kwa sababu nipo hapa Twitch Jeff Jerry, nitakupa mambo 7 ya kumfanyia mpenzi wako hii Valentine. Siku ya Valentine ndiyo hiyo imetufikia. Wengi wamekuwa wakiongea kuhusiana na hii siku. Siku hii kwa wale ambao wanasherekea wanadai ni siku ya wapendanao. Wengi huchukulia hii siku special kwa wawili wapendanao hujumuika pamoja. Well, kwa wale ambao wanaisherekea hii siku, ni mambo gani ambayo unayafanya? Wengi watakwambia wanangojea jioni wakakutane na wapenzi wao, waende dina. Wengine watasema wanawanunulia wapenzi wao maua. Wengine wanasema tashawasha mishumaa wakati wa jioni ili kuleta mazingira ya kimahaba. Lakini Kaskazinimix, wazo letu ni kuwa unafaa kuspendi siku nzima na mpenzi wako. Kama unahitajika kazini ama masomoni, siku hii itenge specially kwa mpenzi wako. Yaani kuanzia asubuhi hadi usiku unapaswa kuwa na mpenzi wako. Chukua off kutoka kazini. Haya ni baadhi ya mambo ambayo unahitajika kufanya katika siku hiyo ya Valentine Day. Sasa kama unakumbuka, nilikwambia kwamba nitakwambia mambo 7 ya kumfanyia mpenzi wako siku ya Valentine Day, na hili ndio la kwanza. Namba 1, anza na kiamsha kinywa ukiwa kitandani. Kupata kiamsha kinywa kitandani ni jambo ambalo linaonekana kifahari. So anza siku hiyo kuamka pole pole. Usimwamshe mpenzi wako. Ingia jikoni umwandalie kiamsha kinywa ambacho anakipenda. Hakikisha ya kuwa ukishamaliza kupika unaosha vyombo vyote ili usimpe kazi yoyote atakapoamka. Weka kiamsha kinywa kando yake, halafu umwamshe pole pole kwa busu. Na maanisha lile busu. Kama kuna ua ambalo ushalinunua tayari, unaweza kumwamsha nalo ili aamke na furaha. Hilo ndo linaenda kuwa jambo la kwanza kufanya siku ya Valentine Day kwa mwenza wako. Nilikwambia tena, anza na kiamsha kinywa ukiwa kitandani. Jambo la pili, ogeni pamoja. Baada ya kunywa kiamsha kinywa, ni wakati wa nyinyi wawili kwenda kuoga. Maji moto ni njia nzuri ya kuchangamsha ile siku yenu iende vyema. Kama mumezoea kuoga pamoja, unaweza kuleta tofauti wa kuoga. Unaweza ukamwambia, baby, leo nataka nikusugue mgongo. Sijui unanielewa vizuri? Hilo ni jambo la pili baada ya kufanya lile jambo la kwanza, ambalo jambo la pili, ogeni pamoja, utakuwa umepatia sana. Jambo la tatu, angalieni filamu. Baada ya nyinyi wawili kuvaa nguo, ni wakati wa kukaa kwa kochi huku mnagusana. Wekeni filamu ya kimahaba ambayo nyinyi wawili mnaipenda. Kama inawezekana, mnaweza kuenda katika sinema kuangalia filamu ya mapenzi ambayo bila shaka ataipenda. Kumbuka ya kuwa lengo la siku hiyo ni kumtosheleza mpenzi wako na wala si kujitosheleza. Sijui unanielewa vizuri. Lengo la siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ambayo ni Valentine Day ni kumfurahisha mwenza wako, sio kujifurahisha wewe. Au unaweza ukasema kumtosheleza mpenzi wako, sio kujitosheleza wewe. Hilo ni jambo la tatu ambalo nimekwambia, angalieni filamu. Ya nne, cha mchana mle sehemu ya wazi. Kula katika sehemu iliyo wazi ina starehe zake bana. So baada ya kuangalia filamu, mpeleke mpenzi wako kula chakula cha mchana katika sehemu iliyo wazi. Unaweza kuenda katika mgahawa unaojua, halafu uagize sehemu ambayo unayoiona mazingira kwa upana.
Kama haitowezekana, unaweza kuchukua hatua ya zaidi kufanya picnic. Mpeleke sehemu ya hifadhi yoyote, tandika mkeka chini kama kwenye ufukwe hivi, toa vinywaji na chakula, Bila shaka atafurahi endapo ukifanya hivyo. Jambo la ngapi hilo nakwambia? La nne, cha mchana mle sehemu ya wazi. Jambo la tano, hifadhi kumbukumbu ya siku hiyo. Baada ya kuspend kwa muda mkiwa pamoja na kula chakula cha mchana, mnapaswa kurudi nyumbani. Usijisumbue katika kufanya mengi siku hii ya Valentine Day. Pia usiharakishe mambo, fanya mambo pole pole na kwa utulivu zaidi. Wakati mkiwa nyumbani mnabarizi, toa kamera yako na uanze kuchukua video ya vitu ambavyo nyinyi wawili mmefanya siku hiyo. Kumbuka hizi mtaziweka na mtakuja kuzikumbuka miaka ya usoni. Hilo ni jambo la tano ndugu yangu nakwambia. Endapo ukifanya utawini sana siku ya Valentine Day kwa mwenza wako. Jambo la tano, kama unakumbuka, nimekwambia hifadhi kumbukumbu ya siku hiyo. Jambo la sita, washa mshumaa. Watu wengi huhusisha siku hii na uwashaji wa mishumaa, hivyo nawe usiwe nyuma. Agiza chakula kokote nje na upange mishumaa kadhaa kwa meza. Kama haitowezekana, unaweza kumpeleka katika hoteli yoyote ambayo imetenga siku hii kuwa special kwa Valentine Day ili kusherehekea. Msithubutu kuruka hatua hii ya kula chakula cha jioni bila kuwasha mishumaa, hata kama nyote wawili mmechoka, kwani jambo litaleta utamu zaidi na maana ya Valentine Day na mapenzi pia shawarma. Hatua hii ni muhimu kwa kuwa inafanya siku nzima kuwa kamili. Hiyo ni jambo la sita, washa mshumaa. Jambo la saba ni mwisho kabisa. Mkishamaliza cha jioni, rudini nyumbani na mtayarishe tayari kwa kupumzika. Kuto masana kwa kitanda, kuto masana yani inamaanisha kupapasana papasana fulani hivi. Kwanza mnaingia kuoga, tia vinywaji kidogo ili kuondoa kiu. Nendeni chumbani na mzime taa, washeni mishumaa kadhaa chumbani, muenjoy usiku mzima mlionao. Hakikisha huu usiku unakuwa bora zaidi kuliko usiku wowote ule duniani. Kivyovyote vile, mpenzi wako atafurahi siku hii kwa kuwa atajiona special. Siku hii ukiipanga kama tulivyokuelekeza, basi mpenzi wako atakushukuru na atafurahi na wewe zaidi vile vile ambavyo hukuwa unatarajia. Hayo ni mambo 7 ambayo ya kumfanyia mpenzi wako hii Valentine Day. Sauti unaisikia sasa hivi hapa ni ya kwangu mimi Twitch, mza kubadilika badilika bwana. Si unajua mapenzi mujara, mapenzi shata shata, mapenzi shawarma. Lazima na mimi mwezi wa pili niwe kimahaba kidogo. Ndio maana hata hii sauti unaisikia hapa una enjoy. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe pamoja na kupakua application ya Kaskazinimix kuwa mojawapo ya app kwenye simu yako au laptop yako. Ila ukizingatia hayo mambo 7 niliyokuambia, na imani utaendelea kuenjoy penzi lako milele na milele, kwani haitokuwa ni siku ya Valentine Day tu. Ataamini unampenda na wewe utampenda zaidi, kwa sababu umeamua kumfanyia vitu vizuri na Valentine Day yenu ikaenda vizuri, hata mapenzi kwenye maisha yakanoga. Huu ni msimu wa mapenzi na hii ni Kaskazinimix. Tunakwambia mapenzi shawarma. Happy Valentine Days people.